Chama cha ACT Wazalendo kimesema kuminya uhuru wa vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara ni sehemu ya mapungufu katika kipindi cha miaka miwili ya utawala wa Rais John Magufuli. Kauli hiyo imetolewa Novemba 16 na Katibu wa Itikadi, Uenezi na Mawasiliano kwa Umma Ado Shaibu wakati wakizungumza na wanahabari na kutoa tathmini ya miaka miwili ya Rais John Magufuli kwenye ofisi za makao makuu ya chama Makumbusho, Dar es Salaam.
Na ni muhimu tuyatazame kwa nia njema kabisa ya kujenga taifa letu, ili kama alivyotuasa Mwalimu Nyerere mwaka 1962 tujisahihishe. Kwa hiyo tuna hoja 9. Mimi nitaogelea kwenye hoja tatu za mwanzo na mwenyekiti ataendelea. Eneo la kwanza muhimu kabisa ambalo tunadhani katika miaka miwili ya urais wa Rais John Pombe Magufuli hayakwenda sawasawa ni eneo la haki za msingi, na hapa ndipo patapotoka hoja tatu nitazungumzia mimi. Jambo la kwanza ambalo ni baya na ni muhimu likome kwa sababu limefanywa katika kipindi hicho na limevunja sheria za nchi ni kuminya uhuru wa vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara. Lakini hapo hapo pia tafafanua kuhusu kuingiliwa kwa haki ya kujieleza na uhuru wa vyombo vya habari. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka kwamba haki ya vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara na kujieneza ni haki ambayo ipo kwa mujibu wa sheria za nchi, ipo katika sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 1992. Lakini mapema baada ya uchaguzi mkuu, Mheshimiwa Rais akatamka kwa kauli ambayo haina msingi wa kisheria kwamba sasa ni marufuku kwa vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara. Tuliona kauli hiyo ikachukuliwa baadaye na waziri mkuu, baadaye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na sasa ikawa ndio kama sheria, lakini ni batili. Na ukitaka kujua ni batili, ndio maana ziko jitihada sasa za kupeleka mswada wa mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 1992 ili to legalize the illegal, yaani kukihalalisha ambacho hakikuwa halali. Kwa hiyo sisi tunaona hatua hii ni doa katika miaka miwili ya urais wa Rais John Pombe Magufuli. Na ukiachilia mbali hili la vyama vya siasa, pia vyombo vya habari vimekuwa vikipata msukosuko kwa miaka mingi kupitia sheria mbovu za habari, na hii ninayoisema impunity, watendaji ndani ya jeshi la polisi, watendaji ndani ya serikali kujichukulia hatua wakijua kwamba hata kama tukiwanyanyasa waandishi wa habari, hata kama tukivichukulia hatua ovu vyombo vya habari, hatutofanywa chochote. Kwa hiyo miaka miwili ya Rais Magufuli, kwa tathmini yetu, licha ya kwamba waandishi wa habari wamekuwa wakikumbwa na madhira hata kabla, miaka hii imekuwa ya mbinyo zaidi kwa vyombo vya habari. Magazeti yamefungiwa zaidi katika kipindi kifupi, Mawio, Mwanahalisi, Raia Mwema, Mwananchi, na kadhalika. Magazeti yamekuwa yakifungiwa, na nyinyi waandishi ni mashahidi, mmekuwa mkitishwa hadharani. Zamani angalau kwa kificho, saa hizi ni hadharani, waandishi wanatishwa. Tunaota utetezi wa ndugu Zitto bungeni kuubrief tu umma kwamba nimeitwa bungeni na mimi nimejitetea 1, 2, 3, ili umma uelewe wameitwa. Tunazo taarifa wameitwa bungeni, wanahojiwa waandishi wa vyombo vya habari, kwa nini mlichapisha habari ile? Kwa hiyo miaka hii miwili ni ya kubinywa sana kwa waandishi wa habari. Kwa hiyo hili ni baya. Na
Kwa upande wake, kaimu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Jeremia Mayanja amesema mfumo wa taifa hili ni shirikishi na kwamba hauhitaji uvunjaji wa haki za watu.
Wetu ni shirikishi. Hatutaki uvunjaji wa haki za watu. Leo gazeti likisema hiki umelifungia. Mwanasiasa akisema hivi anaitwa. Ukifanya hili umeitwa. Hakuna utawala wa namna hiyo. Hata hapo nyuma wakati wa Nyerere, wakati ambapo bado kulikuwa na Cold War, magharibi na mashariki, bado kuna vita baridi ambayo kila mtawala kwenye nchi yake alikuwa anaogopa watu kusema. Lakini tulikuwa na uhuru wa aina fulani kwa Nyerere kusema.
Sasa leo hakuna Cold War. Ni kwa nini? Ajenda ipi ya CCM? Ajenda ipi ya Magufuli ya kuzuia watu wasiseme? Na wakati katiba inasema tuseme, tuna mawazo yetu ya kusema. Tuna akili, kwani tusihoji? Nchi, taifa lisilohoji ni taifa la watu wajinga. What is wrong? Tuishi vizuri kulingana na katiba. Kwa hiyo tunakataa. La uchumi tunasema uchumi wetu unaanguka, na ukitaka kusema kwamba tunatoa wapi takwimu, nafikiri tunakuja kwenye takwimu, si ndio? Takwimu. Msingi wa takwimu zetu ni takwimu za umma. Benki Kuu sasa hivi nikikutuma pale, nenda pale reception pale Benki Kuu, utakuta machapisho yanaitwa Monthly Economic Bulletin, Quarterly Economic Bulletin. Unakuta yametolewa pale matakwimu, unachukua tu unaangalia unachoniambia na kiangalia unachoniambia kiko sawa. ACT sisi sio kama CCM kule ambako kuna wajingajinga wa kina Lusinde, sio kina nani. ACT is a think tank. This boy is a lawyer. I'm a trained manager. Na wengine wako wengi. Kwa hiyo sisi tunachambua hizi takwimu kwa sababu unatupa vigezo. Ukitoa vigezo tu, si umezitoa? National Statistical Office, nasikia inaitwa National Bureau of Statistics, lakini itakiwa kuitwa Tanzania Statistical Office. Hiyo sheria inawataka TRA, Benki Kuu, sheria inawataka wa publish. Ukisha publish, nyie ni waandishi wa habari, sio bwana? Ukisha publish ni public. Watu wanasoma. Ukisoma tunaangalia hapa, hapa sio sawa, hapa sio sawa, hapa sio sawa. Then tuna analyze. Tunajua ku analyze na tunatumia formula hizo hizo za kiuchumi ambazo wao wametumia. Tunaona hapa sio sawa. Tunakwambia sio sawa. Ni haki yetu kikatiba kusema. Tunakushauri tu. Usipotaka kuelewa, si wananchi wenyewe wataelewa kwamba uchumi haukui. Nani ajui kwamba uchumi haukui? Kwa hiyo tunatumia hizo, lakini tunatumia, nimekuonyesha.
Hata hivyo, msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas ameiambia MCL Digital kuwa madai yote yaliyotolewa na chama hicho imeshafafanuliwa mara nyingi na sasa serikali inaendelea kutekeleza mipango ya mageuzi yenye faida kwa Watanzania.